Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Bennyclassic TV, na leo tupo zetu kwa Mr. Makyela, tunakuja kupiga zetu mastori mali matatu kutoka kwake. Bwana, nadhani mengi utayasikia. Mimi naitwa 0925 aka Twins Boy. Wacha tuendelee kupiga mastori. Vipi hali?
Ah, hali ni safi bro.
Ududu. Eh bwana, naona umetulia hapa.
Unyama kabisa. Hakuna cha kufanya. Si unajua mvua imepiga kibaridi, tope, tutembelee wapi?
Eh bwana.
Hivi yani.
Eh bwana kizazi. Eh bwana, mimi kuna kitu acha nianze na hicho ulichokishika, alafu zeni tuendelee. Eh bwana, haka kamekaa kimfumo gani labda ukikangalia?
Nikacheki ama watazamaji hao kaa kwenye mfumo wa bomu.
Bomu.
Nikachupa. Haka nikachupa tu mara nyingi kanawekea maji. Unaona kanaweza kurefuka afu na huku chini nikarefusha, lakini tena nikapunguza kwenye mfumo wa bomu.
Kakawa kafupi.
Yeah.
Bwana kizazi, mimi niseme huo ni ubunifu wa wenzetu. Lakini hebu tuzungumzie jambo ambalo linaitwa award ambao muda si mrefu inaenda kutangazwa. Sawa. Na wamepangilia vitu tofauti tofauti na umewekwa kwenye sekta ambayo ni ya wawania bora wa movie, au sio?
Yeah.
Ududu mwingi. Sasa swala nataka niulize kitu kimoja ambalo ni tuseme ni gumzo mtaani kwa upande wa msanii wetu ambaye pia naye anafanya vizuri, anaitwa Kizazi Kipya.
Makyela.
Tumeenda kufanya naye interview, amedai kwamba hakufahamu. Je, na wewe humfahamu?
Si ndo Benja?
Ndo Benja.
Sisi tunamuita Benja toka huko Kongo kwenye Kibenge videos. Kijana mbaya, unajua huyu jamaa katika maisha ni hivyo.
Ndio.
Kuna watu wengi ambao walisoma na Samia na kuna watu ambao wameishi kitaa sana na Samia. Lakini kwa leo ukimuulizia Samia unaweza ukamkumbuka fulani, anaweza akasema hapana. Nimeongelea jina la Samia sio tu kwamba nataka kumkashifu, hapana. Na nataka nionyeshe sehemu ambayo alipo Samia, rais kama rais.
Rahisi.
Okay, kwa kizazi kipya sijamaanisha kuwa ni rais.
Ndio.
Natumia tu kitu kama vile jina umaarufu kidogo kidogo.
Ndio. Yeah. Na pia alidai kwamba yeye ndo mzazi wa watoto ambao tuseme wa hawa machipukizi ambao wanafanya vizuri saa hizi kwenye nchi yetu hii ambao hivi karibuni tutaenda kuwania tuzo. Na yeye anadai kwamba alianza yeye kufanya, afu mwisho wa siku akaja akazaa watoto wakiwepo akina Kilozo, akadai kuna wengine wapo wa kina nani wale watoto wa mtoto wa Anyanga yule. Sawa? Tukamuuliza, je, mwanao Makyela unamzungumziaje? Akasema mjui. Na wewe ni mmoja kati ya watoto wa kizazi kipya au vipi?
Yeye ameshindwa kujibu kuwa Makyela ni mtoto wake sababu anakuja kuona tukienda kwenye masuala ya maigizo nipo juu zaidi yake. Mimi nimeanza na comedy maigizo yangu toka 2008 nizaliwa kwenye tumbo ya mama. Mpaka leo 24 tunaingia 25. Kwenye comedy nipo, tukienda kwenye serious nipo, tukienda kwenye masuala ya uhuni, yani karata zote za movie Hussein mimi wanafanya.
Ndio.
Lakini wa kizazi kipya kama Jackson hana uwezo. Na ndio kwa maana hapo ulipoulizia kuwa hakujui, ana uwezo wa kusema hivyo anijui. Anijui kwa sababu gani? Kwa sababu muone kwa tumefanya vitu vingi sana. Lakini sikuwahi kupiga movie na yeye pale Uvira.
Ndio.
Kwa sababu gani? Alitaka kuweka brand fulani. Sasa director, mimi naandika movie mimi nilimwambia manager Kibenge mwenyewe yupo Marekani. Sasa mimi huyu jamaa mimi namchomoa. Nimeandika movie mimi. Haiwezekani bro. Okay sawa, ingawapo wewe unaweza ukajulikana nini. Lakini hebu piga hesabu ya nyumbani Uvira na Baraka. Kuna urefu fulani. Si tuko watu wa saba Baraka, tumkute yeye mtu mmoja samani. Tuko watu wa saba Uvira. Alafu tumkute yeye mtu mmoja Baraka. Inawezekana? Nijibu kwanza. Haiwezekani?
Bwana, haiwezekani.
Haiwezekani. So mimi mwenyewe kichwa changu nakijua, nikasema hamna, naandika movie mimi. Tukafanya kwanza kumcancel. Mimi huyo jamaa wa kizazi kipya ndo namuita Jake, mimi naweza kumuita Benja, ndio jina ambalo tumeishi na. Aliogopa kutaja kuwa Makyela nimeishi naye ama tumetengeneza hiki sababu gani? Amekuja kuona kwanza yupo chini. Sana tena sana. Kwa vyote vile. Achana na brandi za mtandaoni, tukivumbua mitandao ya hapo nyuma kulingana na stori zetu za maisha tunamwacha mbali, tena mbali sana.
Ndio.
Msanii gani ambao zingatia karata moja? Hata kama anasema amewazaa huyo hajamzaa Gatuso. Isipokuwa Gatuso huyo Chiba, wengine wanafuatilia ile style ambayo amekuja nayo ya kujenga tumade. Lakini ukifuatilia style ya Gatuso na ya kwake havipo. Na usishangae hata hii 2024 Gatuso akachukua award. Na yeye akabaki pale akasema kwamba ndio mzazi, hiyo haipo. Umeona mwanangu? Kwa hiyo mlevi apewe sheria, mjinga na ujinga wake, mwerevu na uwerevu wake.
Bwana kizazi, mi labda ningependa kuuliza, labda kuna, unajua mtu aweze akaongea hichi kitu bure. Yawezekana kuna sehemu labda mliwahi kukorofishana Labda kuna kitu mmewe kushare ambacho yeye hajapenda, ndo labda ikapelekea sababu yeye kuongea yote labda.
Ndo hapo kwenye kazi ambako nilikwambia Uvira. Maana kama mimi nimeshaamua director, mimi simtaki, samani nikuite nani jina lako?
Zero.
Okay, mimi nimeshaamua zero, mimi namtoa. Hatoshiriki kwenye haya mambo tena. Unaweza ukanipenda ama unaweza ukafurahia? Jipe jibu.
Kiasi fulani.
Kiasi fulani.
Yeah.
Okay, tuweke ile kiasi fulani kuwa unipendi ama ufurahie.
Ana kati kwa kati.
Okay, tutoe ile kati ya kufurahia, tuweke ile kati ya nini ya kutokufurahia. Si ya kufurahia.
Yeah.
Basi imeisha.
Kwa hiyo nataka kuniambia ya kupendezwa na kile ulichokifanya.
Hawezi akapendezwa, maana mimi si nimeamua. Akawa nimeamua mimi na mimi nimesema kwamba nimeamua mimi kama vile mimi director, hawezi akapendezwa yeye kama yeye.
Sawa. Yaani tukizungumza upande mwingine, ulikuwa wewe kwake ni kiongozi ambao ulikuwa unamwandalia material ambayo anaweza kang'aa hapo baadaye, si ndio?
Nimeandika movie. Anaweza kaandika movie yeye jamaa. Naweza nikaandika mimi afu nikazikagu. Bro, wanasema umaarufu unaponza, na ndio kwa maana sijataka sana niishi kisuperstar. Umaarufu unapo.
Hapo
Ndio maana nimekuambia story yangu ya hapo nyuma, nikisema nikupe nusu, ndio sema kumbe huyu jamaa amebadilisha majina kwa sababu ya kitu fulani.
kitu fulani.
Mpaka leo wananiita Nyani Dume, Makyela, Hussein, Alex, lakini ndio majina yangu ya hapa.
Au sio?
Ukizingatia huko na majina mengine, alafu hayo majina nimeyafuta kwa sababu ya nikisema niyaweke wazi mimi nakufa tena kwa ajili ya sanaa.
Eh bana, basi tuje upande wako. Unafikiri kufanya kitu gani pamoja na ndugu yetu wa kizazi kipya?
Bro, naona umeishiwa maswali, achana kizazi kipya. Kama unaishiwa maswali acha mimi nikuulize.
Mimi nimekuuliza. Mimi sio kwamba nimeishiwa maswali.
Hebu tufute, basi poa, tufute story ya kizazi kipya tuachane nayo.
Mimi nataka nijue. Sawa, mimi nataka nijue. Sawa? Ni kitu gani ambacho wewe kama wewe director wa kizazi kipya ambao ulikuwaga hapo awali, ni kitu gani ambacho umemwandalia wa kizazi kipya ili kesho kesho kutwa watu waje waseme kwamba kweli wanajuana?
Si ni taarifa ya habari.
Tuende kazi.
Sikuwahi kumdirect mazoezini.
Ndio.
Sikuwahi kuishi naye tukapiga story.
Ndio.
Lakini niliwahi kuandaa movie sababu ni kampuni moja aje ashiriki.
Moja.
Akafelisha sababu ya umaarufu wa 20% ambao alikuwa nao Kongo. Mimi mwenyewe nikaja nikafuta tukachana. Kwa hiyo ukitumia na mimi director wake utakuwa umefeli. Maana ukimuuliza utasema mimi sio director wa. Na mimi naanza kwanza kukuambia mimi ni ukweli mimi sio director wake.
So director
Ingawa niliwahi kuandaa movie ile ashiriki.
ashiriki.
Okay. Kama nimesema tuachane na kizazi kipya ni kwa sababu sitaki tumuongelee sana.
Bana.
Tukimwongelea Ibilisi sana atakuja kujituku.
Kujitukuza.
Imeisha.
Bwana, mimi niseme asante sana, nimefurahi. Basi pia tuzungumzie sasa upande wa awadi yetu ambayo imewekwa. Maana tulipiga story pia na mtu ambaye amesema kwamba tusimzungumzie sana, akadai kwamba kuna kitu ambacho kina miss. Sawa? Na wewe sasa ukiangalia kwenye mtazamo wako wa mpangilio wa awadi, tuje kwako wewe, je, awadi imepangiliwa vizuri au kuna vitu baadhi vimepelea?
Yeye alisema kumemisi ni.
Mipangilio aweza kashindanishwa na mtu ambaye anamkopi.
Hicho hapo naweza nikasema kweli 40% amesema kweli. Mimi mwenyewe niliwahi kulaumu hapo mwanzo. Unajua mimi wangesema wachanganya haya majina ya Makyela Nyani Dume. Hata watu ambao niko nashindana nao ningewaacha hata 200%.
Yaani hapo ungezidisha asilimia.
Ina maana kwa sababu gani? Wangesema wamshirikisha hata yeye. Eh bwana, tumekuweka kwenye mambo ya awali lakini umegombea na huyu na huyu na huyu. Unataka kusema nini ama ungechangia nini? Okay. Wewe angetoa wazo la kupana jina. Alafu akapana kazi. Alafu akawaambia mkiniweka mwewe kwenye kipengele hiki. Ina maana ni kweli ametuweka, alafu kama ushindi tutakuwa na sisi. Ina maana hata kama yeye anapiga mkwanga sababu sio ushindi ya. Gatosi ana ushindi.
Anaushindi.
Dogo mimi nimwambia dogo Gatosi nitamchangia hela apige tatu ya ile tuzo hapa. Sema amesema blaza sijakuwa na hiyo pesa. Sema tupotezee huko. Ni kweli jamaa ameongea ukweli eh. Kweli kuna vitu ambavyo vimemiss. Amepangilia, amefanya kitu kizuri cha kusema kuwa eti kwamba oh tunawania, lakini usifanye shabiki anijaji mimi. Shabiki huwa anatoa tu comment, lakini wa kunijaji mimi ni wewe ambaye umeandaa mashindano.
Nashinda.
Anaitwa jaji Makyela hapa amesimama hivi kwenye swala la serious yuko hivi. Okay, akitaka kufoka huwa anafoka hivi, akitaka kucheka anachekaga hivi, na kwenye vipengele vya uigizaji vinahitajika hiki na hiki, jaji yeye mwenyewe. Alafu hiyo jaji awe na uzoefu wa kazi, lakini sio shabiki anijaji mimi, no.
Bana. Basi mimi ningependa kujua ni mara ya ngapi unashiriki hizi award
Ndo mara ya kwanza afu ameniweka bila kuniambia, ambayo nataka niingie mimi mwenyewe kwa kujitakia ni hii ya Kasako.
ya Kasako?
Maana kama nasubiria kitu changu na kitu inabidi kikamilike. Shetani sema ndio vile ana wivu tu.
Ana wivu.
Mambo hayajakaa sawa.
Anapopitia pitia.
Simuelewi.
Au ndio hivyo amekaza vyuma ni.
Naona kuna watu wananiandama na uchawi wako, akina Sele, akina nani, akina Magu.
Bwana, mpaka sele
Ule hebu mcheki mwili wake. Chale anapaka chale mpaka kwenye kadogo. Chale mpaka usoni ya nini?
au mvuto bwana.
Tutemane na Sele tuachane naye.
Bwana, mimi niseme asante. Basi mimi ningependa utoe neno moja kwa watazamaji wa Bennyclassic.
Boom, Benny Classic. Alafu salamu kwanza kwako Benny mwenyewe. Najua sura yangu unaijua, unafahamu, sio tu kwamba umepoteza. Na unajua kati tumepiga kipindi ni maisha tu. Ila watazamaji wenyewe wa Benny Classic mzidi kusupport TV ya kwetu, media ya kwetu, maana anatupa habari za hapa na pale kila siku, kujua changamoto pia na mambo mazuri ambayo yanapatikana kwenye jamii. Alafu kitu kingine usiwe unasahau kusubscribe. Usiwe mchoyo wa fadhila, usio.
Kizazi.
Hebu share hiyo link, alafu comment umekosea hapa, umepatia hapa, muongeze hiki unasawazi. Alafu usikose kulike, una like, unapenda. Makyela Escobar na Mdume. Mfupa wa kobe hata ufanye pozu ukavunja.
Bwana, kizazi.
Haivunjiki. Hivi.
Bwana, mimi niseme acha tuishie hapa. Nadhani unatamani sana tupige mastori na Mr. Makyela. Kwa leo mimi niseme wacha niishie hapa. Nyuma ya kamera simu nyingine ni Jijimani Star. Asante.
Karibu sana kwenye Bennyclassic TV, fahari ya Afrika.